Kusema kweli, Gachagua alikuwa anataka hii kiti, lakini imebounce kona zote. Sasa anajaribu kutapatapa arudie tena kwa Kalonzo. Kalonzo na Uhuru na Matiang'i na wengine wote, mimi naona watakuja hivi karibuni kwa siasa ya Ruto. Utakuwa Gachagua anaenda kubakia peke yake. Juu hii baba alimwambia mimi siendi speed na makifua. Baba alimwambia wewe unasema mimi ni utaniwekea mitego State House kila kona, sawa. Lakini leo angalia kati ya baba na Gachagua nani ameenda nyumbani? Ule mtu ya mtego ndio ameenda nyumbani. Na amemwambia bado utabakia peke yako. Baba anapiga siasa ya Gachagua kuja abakie peke yake ashiko na haya. Watu wa mlima watakuja kupigia Uhuru wasonge mbele. Sorry, watakuja kupigia Ruto wasonge mbele. Maana serikali haina break ndugu yangu. Haina break, break zote zimetolewa. Hii ni kusonga mbele. Kwa sababu ukiangalia kitu Ruto anafanya ni maendeleo ambayo amefanya, mambo ya SHA, mambo ya railway, mambo ya nini amemaliza. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga huyo ndio kingpin wa hii Kenya, na tunamwamini akiwa na Ruto mambo yatakuwa sawa. Baba yuko pale, mambo ya nyumba yote yatakwenda sawa. Ruto, Mungu akubariki, hii Kenya peleka vizuri kabisa vile ilivyokuwa. Asante.
Haya, shukrani. Changia mheshimiwa.
Yes, habari zenu wazee. Habari zenu wabunge. Habari zenu wabunge. Mimi ningesema tu ya kwamba kuhusu mambo ya opposition, sio opposition ya Gachagua, sio opposition ya Kalonzo ama anatembea ama ya nani huyo Minister for Education anaitwa nani? Mkisii, Matiang'i. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba United Opposition ambayo iko na wale wapinzani ambao mnawajua, na kila mtu akienda kwa ground anaenda kusema ya kwamba mimi nataka kuwa rais. Kwa hivyo hakuna mwenye anatakana aseme mimi sitaki kuwa rais. Kwa sababu gani? Wakati unasema mimi nataka kuwa rais, kitu cha kwanza unajiongezea bei. Kwa hivyo Kalonzo ako na watu wake, ameshaisema anataka urais. Ukiangalia Gachagua ako na watu wake, ameshasema si mara moja, is the best ya kumpeleka Ruto mbio kama baiskeli ya kuibwa. Ukiangalia Matiang'i mwenyewe ametangaza, akaita watu wa nyumbani kwao, wakasema ya kwamba yeye ndiye anafaa kuwa rais na anaweza kumpeleka nyumbani Ruto na wengine na wengine. Ni sawa na vile huko nyuma wakati wa Pentagon, Ruto alikuwa anasema mimi ndio nafaa, Raila alikuwa anasema mimi ndio ninafaa, Balala hapa Mombasa alikuwa anasema mimi ndio nafaa, kule Western Mudavadi alikuwa anasema mimi ndio nafaa, na ukienda kule Nyaga kule Central alikuwa anasema mimi.